Musa.
Kabisa mara mingi sana wakati yangu nilikuwa niko na wewe tangu tuliko malaka.
Ndio.
Najisikiaka tuko sawa, hatuvuruganake. Hata hapa kwa babangu alikufa, uko rafiki yangu mwenye ulikuwa bega kwa bega na mimi. Kabisa ndugu yangu mimi nakupenda sana. Eh?
Hata na mie.
Na
Tunajua kwenye tunatokea, eh? Na vyetusha pitia mu. Rafiki yangu Musa. Unajua kuko kitu yenye uko nashindwa kujua. Unaona? Kugisi mimi nakujua na mimi nakuelewa na kukufamia. Unakuwa kama mtu mwerevu tena mwenye akili. Lakini siku hizi unashindwa tumia akili yako kufuatana na gisi mimi nakuzoea na kukujua.
Ile werevu ilikuwa kwa mtoto. Ile nilikuwa nakwambia tunaenda iba mapera kwa ule mzee Mwasa ule, eh? Haiko tena nywa kumkubwa hapa tunaanza waza.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua wakati baba yako alikuwa angali hai, eh? Mzee marehemu alienda kaonana na mwenyekiti akamwambia mali yote haipatiliwe kwako Figo. Mpaka sasa niko nakwambia hivi.
No. Yakobo. Sikia. Kwanza ule Figo ule haiko mdogo wangu, sawa? Babangu hawezi fanya vya vile. Eh? Sasa ulitosha wapi habari?
Sikia nikwambie. Mpaka sasa yenye tuko naongea na wewe, Figo tayari alishakapatiliwa URIZI. Unanielewa? Mpaka sasa tuko na wewe hapa, Figo ni murizi wa mali za baba yako. Sasa wewe endelee kuikalisha akili zako na kuzilalisha, kumbe venye biko vinaendeka huku hauye vinaendelea. Lakini hii maneno mimi nakwambia ni paske uko rafiki yangu, ndugu yangu, na uko rafiki mwenye mnapatia ile upendo sawa vile rafiki wa kweli. Ndio maana nakuibia hisi.
Mimi nakumbuka hapa juzi mimi naona ule Figo ule haiko gisi tulikuwa tunaishi naye, njo gisi tena angalika na jikomporte mbele yangu. Donc Aisha sasa jikutane ko sana ya akili yake na komala naye Aisha kuwa unajua nini?
Ewa. Ewa, unaona sasa akili zako sasa zinaanza kurudia kwa nafasi yake. Ndugu yangu Musa, funguka macho, angalia mbele. Uko mtoto mwanaume wa kwanza wa mzee mwenye alishatutangulia. Mwanaume ni yeye.
Asa njo maana mamake na Figo alifanziaka mamangu ile kitendo. Yakobo, wewe ni ndugu yangu.
Tena kabisa.
Nilikuwa najua tangu kwa mtoto tunaishi mimi na wewe. Figo ule mama yake alikuwa anamleta Figo mtoto wa nje, haikuwa hata wa babangu. Eh? Mimi niko mimi peke. Kale kadedake kale njoke tunachangia nako baba. Hapana Figo. Figo haiko ndugu yetu. Alafu baba atezaji Yakobo.
Sasa njia ni moya tu. Tafuta njia gisingali mapema kabla vya kutokea vyatokea. We ni mtu mzima na we njo murizi. Oh, mimi na uchunge Figo akufukuze,
Akukimbiza wewe.
Njoo tayari kama yeye njo murizi wa mali za mzee.
Yakobo, acha. Figo mie anikimbize Figo. Figo mie anikimbize. Kwanza Figo ni mtoto wa nje ya ndoa. Alifukuze mie kumali ya babangu, anakia vamia mali ya baba. Figo leo ataniona mie ni nani? Ataniona. Yakobo, acha kusema vile.
Sasa
Ataweza vamia mali ya baba yangu, airizi, bamurizishe. Naona mwenyekiti ule pumbafu ule nele mandeo. Hey, nitamkosea adabu ule baba naye. Anaweka siri apata pale. Kabisa batoto ya nje, eh? Banakia zoeana sana. Figo mie anifukuze ndio anasema.
Kumbuka kama ule deja kwa murizi.
Hapana Yakobo, hapana, hapana. Hapana.
Kimbutu. Pita. Lalo kona lalo kona lalo. Hapo kwa kushamba sai mara kwenda kushamba.
Basi haimaki hawezi enda na uzi mtu amderanje. Uende tu kushamba.
Mara.
Sinika na lala najisikia mbaya.
Unasema?
Najisikia mbaya.
Kichwa na kuluma, kichwa na kuluma.
Yaani
Unadhania utabakia tu hivi, uko unasema kichwa na kuluma, mimi naweza kwenda furaha kuita ndo mshamba.
Maki hawezi enda na uache mtu kwa amani.
Lakini wakati unasema mimi pita hapa, pita hapa. Maana ndio ndio natumika, wewe uko pale, uko pale tu kuko nakula. Ndio balaga ni yeye niliwawaka mie.
Lakini Maki wao hawezi enda kushamba uache kwa mtu na amani. Mtu hawezi lala na amani kweli. Sasa sherehe, wewe tu twale jembe uende kushamba. Ndipo tuanze pikizana makelele, sio kule jembe uende tu kushamba.
Hivi si bibi yangu, unafika tu ya kuona ni unanituma mimi peke yangu kushamba. Sasa nilikuwa wewe nini? Ananiambia sasa niko nachezea yulu. Matope na siku hiyo. Sasa una buteresi sasa ngisi mnaanguka chini. Mama, sikuwa nadhania kama siku moja posho nifanyizia vya hivi. Mimi wananijua kujina ya Kimputu. Hapa watu mwingine yote najua kama niko Mkimputu. Mpaka watu wa mkijiji watu wanasema ule ni mwanaume. Sasa huyu Jonathan Zarauli.
Mpaka kusukula
Mimi nakwambia hivi, ni mzuri juu. Hiki kijiji mwanaume ana iko na droit ya kuwa mwanamke wa pili. Na babangu aliniambia sasa hivi. Sasa niko natafutia mama mazao kungombe ya ndumu. Nini sasa? Maki nacho ndakuwa natumika kila siku, wewe unakuwa unabakia tu uko unajitengeneza tengeneza.
Eh! Sasa sheria kisikia kuna nipandishia sauti sasa asubuhi atasema nisione kwa kushamba nilale. Mimi usingizi ngali mkulu yako.
Niepukane na vitu vya majaribu asubuhi. Mimi naenda.
Twende bien.
Mwe.
Meni. Twende bien.
Zawadi, uko sio unatoka kushamba?
Ndio natoka kushamba.
Okay. Zawadi, sikia nikwambie, nisikupotezea wakati yako sana. Saa zingine unachoka. Zawadi, kiukweli mimi nakuwa na kitu yenye nakuwa ndani ya roho yangu, mimi napenda nikwambie kila siku, lakini nilikuwa siyapate ile opportunity ya kuambia. Leo mimi nashukuru Mungu kuona kisi mimi naipata. Zawadi, wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kila wakati mimi nikalaka mimi najiuliza, aye uzuri yako teza ikala na mtu mwenye ko safi. Unaona? Bon. Kwangu mie kutokea siku ya kwanza nilikuonaka, nikasikia kitu fulani unajenga kitu fulani moyo yangu. Na kila mara ile kitu mimi nashindwa izuia kwako. Njo mpaka hivi nikajisikia ndani yangu kwa kitu fulani yenye unajenga. Kila wakati mimi nashindwa zuia ile kitu. Mimi nasikia tu du jour au jour kiko kinanizidi uwezo. Zawadi, mimi nakupendaka.
Kaka, sikia nikwambie. We, atofenye haya atoseme nini, mimi sikupendi. Na itatokea hata siku moja kukupenda. Mimi nishapenda Figo.
Nisikie sawa? Mimi naona kama itaweza kuwa ngufu sana kwako kunijibia sai kama unanipenda. Lakini wazie jua kama mimi nakupenda sana. Na mtu mwenye ko saa mie njoo unastahili kuishi naye, hapana Figo. No.
Tuko hata damu moja, unaona? Ndio maana haviko hata vya nguvu.
Sikia nikwambie, wewe na Figo mko damu moja, msiko damu moja, mimi nishampenda. Mwa village yote wanajua kama mimi na Figo tunapendana. Kisha ona kia nitafuta kwa nini? Sikia nikwambie kaka, mimi na wewe siwezi pendana na wewe. Never.
Sikia Zawadi. Sikia nikwambie, okay? Zawadi, mimi nakupenda.
Sikia na mimi nikwambie, sikupendi.
Ndio maana wewe usiniambie kama hauwezi pendana na mie juu ya Figo ama nini, hapana. Kiukweli mimi nakupendaka Zawadi.
Mie Zawadi, never. Siwezi pendana na wewe.
Zawadi.
Ah ah. Pardon. Nishakwambia siwezi pendana na wewe. Mimi napenda Figo na Figo ndio maana naishi naye. Bye.
We Figo, ulikiafa nini hapa? Noliwa ai kama hii parcelle na kwa hapa.
Mimi nakushangala Musa. Mimi napashwa jua mwe miaka 18 yote niko na mzee Kibiso kwake. Nashindwa wewe kujua kwenye mali za babangu zinakuwa.
Unasema asa we panya we. Acha nikuite panya. Figo, unanizoea. Sawa? Miaka 18 uko sanse uyuwe parcelle zote zetu. Uko wa mjamaa yetu. Eh?
Sikia nikwambie Musa. Kitu moja ujue kwanza, mimi sikuogope. Sawa?
Nisikie. Sipendi nikulumize. Sipendi nikuue Figo. Nishasikia njama zote ze mulifanyaka we na mzee. Nishasikia kila kitu. Utezeka vamia bitu ya mjamaa yetu. Uko wa mai jamaa. Uko wa mai jamaa juu urizi mali ya babangu.
Aona nafikiri aona Musa. Kitu moja mimi nataka nikwambie. Sikuogope. Lakini mimi nataka nikwambie kitu moja. Hapana kuchezea malinga kujua ya uterezi, utavunjika.
Na ule mzee, ule mwenzako, ule mwenyekiti, ndabavuruga nyi wawili Figo.
Sikia nikwambie sawa, sikuogope. Usiwaze mimi nakuogopa. Wakati yenyewe baba alikamataka maamuzi ya kunieleza.
Figo we, nisikie, nitakuumiza Figo.
Utaniweza.
Figo, nitakuua Figo. Figo nitakuumiza. Utacheza na mia eh. Figo nitakuua. Imbesile we.
Musa.
Kama utaacha mali ya babangu. Niambie kama utaacha mali ya babangu.
Musa wewe.
Nitakuua. Figo, nitakuua.
Nakwambia Musa. Musa Musa wewe.
Nitakuua Figo. Figo, unaniangusha chini Figo. Figo. Nikuua Figo. Nikuua wewe. Imbwa wewe. Nitakuua. Uko cheza wewe. Unanizoea. Nikuue.
Ai, Musa, Musa, ndakuwa wewe Musa.
Nikuue. Eh?
Ya.
Nitakuua. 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 Na ukishindwa achia mali ya babangu, wewe na ule dadako nitabaua imbwa wewe mkoshi wewe haramu.
Unajua kama kwa kitu nishashindwa elewa juu ya familia yetu.
Kitu gani?
Sijue Musa iko ananitafuta ako nini. Jana alinifuata kushamba, akajileta tu mumie, akaanza nipiganisha. Oh, wewe wako mtoto wa marehemu mzee Kibiswa, hauna dura kufuatilia mali yake.
Si ni byeke mbonjo baba aliachaka ile URIZI. Alikuachaka jona yewa wewe njo jera wa bie, wewe njo taiwa chunga mali.
Kaka Musa ananikosesha amani mpaka munifonye sijue kama iko ananiona kama niko nguruwe kama niko mtu. Inafikia mimi naenda kushamba kutengeneza matuta mshamba. Musa ananionyesha kama mie sina haki ya kupalilia wala ya kutengeneza shamba.
Anataka nini Ojiste?
Anataka mie na wewe tuachane na URIZI ya mzee Kibiswa.
Tuachane na URIZI ya wakati wenjo baba aliachaka kila kitu kakangu. Alikuwa cheko jana na wenjo na merite kumiliki vile vitu.
Sikia nikwambie. Keki kiendelea sasa pale. Si Musa akanileta kwa manguvu.
Abo?
Akanileta kwa manguvu.
Eh.
Nilimbulula kichwa.
Mhm.
Mangumi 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 nikampiga.
Ukampiga we.
Mimi nikapiga Musa na nikamwambia kwa ya kwanza na ya mwisho kunifuatilia, niko na mimi mtoto wa marehemu mzee.
Ukapiga Musa.
Nikampiga.
We.
Nikampiga.
Niambie kwa ilikuwa eh.
Ilikuwa hivi.
Ningependa nione.
Nilimkamata hivi na vile mandevu, nilimbania na mandevu hivi. Mangumi mangumi mangumi. Musa akasema Figo nisamee. Nikamwambia sitakusamea.
Leo kulomba msamaha.
Akalomba msamaha.
Ema, hey. Mungu yuko kabisa. Vile makelo kabisa. Hey. Hakuna tena kwa tuzoe.
Hakuna.
Siku kakangu pale utakuwa unanisemea.
Oh, nyi watoto bibi wa pili, hamna droit kuangalia mali ya mzee Kibiswa. Oh, mimi tekeleka kichwa sa panya yenye lilobania mumai ya moto.
Nele mandevu inakuwa saka nini? Hey, lo walimu.
Karibu sana.
Tunashukuru.
Karibu kabisa. Jisantiro kwa uhuru.
Ndio.
Ah, mbona shikamata kwa machafu wewe? Maki kila siku wewe mahuzuni mahuzuni tu.
Tunateseka na tujue tufanye tena nini?
Mnateseka?
Ndio.
Ah, tena ni nini tena Figo?
Musa anatukosesha amani. Hatujui tufanye tena nini njo asikie wala tuelewe.
Aisha kuwa bani kumruka kabisa kao ya mubaya.
Sasa kitu kingine mimi nashindwa kuelewa. Musa anadai kusema kama chanzo ya mamake kukufa ni wakati yenye baba yetu aliamua kuoa mke wa pili.
Ashi tunachoka. Tunachoka, tunachoka na tunachoka. Ay, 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 ay.
Ngebashauria kitu kimoya. Si tu dada. Mko mnashikazi mnaenda mkanisa muombe Mungu. Mnaona pale yulu ya ile mti cha kabambi. Kuko kanisa ya CFCM. Kuko pasteur pale njo Bienfait Ndinabo. Ule pasteur anaombaka sana. Ni suja. Atakusaidia kuomba, atakuwekea mikono na utabarikiwa na hii mashida zote zinatoka. Mimi sina shauri ingine juu na mimi hapa mimi naishi na maombi. Nilikuelezeaka.
Bibi yako wapi?
Bibi tena uko unaniuliza? Ha.
Ungemsalimia basi.
Niko tu sasa célibataire mwenye sikuoa hata.
Sawa basi sisi tunakuacha.
Utavielewaka nyuma, utavielewaka nyuma sana.
Sawa mzee Kimpu.
Elewa sasa.
Pardon mzee wangu.
Nimeelewa. Musa unafika hatua kuona iba mandizi.
Mzee sikia.
Vraiment mimi unapatisha marehemu babako haya kabisa mwa kijiji.
Mzee.
Lakini Musa, eh?
Mzee, mzee.
Muloko yako naanza msumbufu ya kurizi tu mali. Unafika hatua unaanza iba.
Mzee sikia, mzee pardon.
Yeah. Bako nakulalamikia mwizi. Haukufuata haya kabisa.
Mzee, mimi sikukia iba lakini nilikia.
Musa. Hata ushasumbua Figo, eh?
Mzee.
Sio kama mtaishi hivi, ilifo muikale chizama, muangalie gisi mtaishi. Hiyo iko hali ya bia kabisa. Na mimi babangu alinirizishaka hii shamba. Juu kuna badogo wangu na bakubwa wangu hawakusemaka kitu kidogo hapo. Acha nikwambie, Musa. Acha hii hali ya wizi. Musa, eh?
Sasa Malase, eh? Unajua nishashangala na hivi village yetu. Kuko watu hawa bawili.
Banani ba?
Kuko ule Figo ule na Musa. Bale watu wanatusumbua mwingi.
Alaka kibiso wanatafuta kae. Eh?
Siju?
Mimi niko masikini, mimi naishi, mimi nakunywa pombe yangu ya mifyatu, kisha wananitafuta kulini. Eh? Ingine ilimoya mimi wanakanitafuta kwa wafanya kush kush kush. Je, mimi sipeleke muza. Lawa mtoto ule Figo ule kaimu akambezie. Ndakia kaona mimi nakatemea mwestoma. Juu kasirizoe, mimi mwamba. Mimi shefu wa mwe quartier. Ai!
Sasa baba ana kitu. Ana kitu vraiment. Iko kosa hata nyumba ya msonge.
Figo.
Nakwambia Musa na Figo. Omwe tu kama ngitoka tu mai mwingine juu banatuuzi mai village vraiment bantuuzi.
Aiwa bana watoto wa papa Kibiso.
Njoo bale.
Ya bana tujaraje kwa nini? Niko mnyumba ngombe ya kukuya pombe. Niko na maisha ya kuwazidia. Kwanza baba hana kitu kisha wanatuzi kunini?
Ha? Sijui ya kufanya juu yao.
Hapana, ona tutege mitego. Unaona sasa usiku conclusion uko pale. Busiku tuone vile 19 juu unaendaka Nazareth wanakia ma 19 20. Nyoka ule tutamfanyia tu ni wa. Ndio akileta manyanga hapa mimi nakamata.
Ile ni ya kiloko. Ukienda kule kushemesha. Tunaleta zile maimbo za kabambi. Ndio tunawakimbiza nazo.
Hapana, kwanza sie wenyewe hata miti hela akimbiza kama kafigo. Sasa mimi ndakaona. Ndakavunja kwenye goti saa mwa mando. Shefu.
Mimi nikachunga sana kutana na ule Moizi. Ule Musa ule. Ataniona.
Mimi nakwambia ule Figo mimi namutobola tobola macho. Nikimuona tu mie ule Figo amutobola aza nisumbua maisha yangu na mpangana na mimi kunini atoke pale.
Baki kafa nikipita anaongea. Mwingine nikipita anaongea.
Simpendake hata.
Naona urizi inasumbua Musa mpaka munivo ya kuja kutongoza wewe. Sikia nikwambie. Zawadi, mimi nakupendaka sana. Na kitu ninapenda nikuoneshe, wewe ndio maisha yangu. Na kama Mungu alinipatiaka wewe, alijuaka kama unastahili kukua karibu yangu. Lakini Musa atakuwa anapasha kuwa anakuwa kama mlozi.
Alinitongoza, akaniambia ananipenda. Nikamwambia unajua sana pendana na mkubwa wako na mloki yako. Kisha tena aye nipendane na wewe. Nikakatala siwezi pendana naye.
Kama haiko bulozi, sijue nini nyingine inaweza kuwa inasumbua Musa.
Mie siwezi hata kule kaka.
Kweli.
Nakupenda sana.
Asante. Nashukuru.
Pole sana. Vraiment sikujua kama Musa anaweza kuwa na tabia sahihi.
Kisha poa. Na mimi nishashangala. Injo alishatunyanyasa hapa. Mihindi haiko malaki tena, migomba, ndizi zote kukata kata. Maki mimi najiuliza kama nifanya vraiment vitu vishashanje male famille depuis babaki akufa. Vitu vikaribika sana.
Wewe niambie, kulikuwa swali kumuuliza nini yeye kufanya vile?
Basi ndashinda namuuliza sababu na japo mimi najua kama usuna ya ule mdogo wake Figo. Alinielezea kabyote ngisi kwa namunyanyasa juu ya kuriti tu mali.
Oh, maana problem ni yeye yake na ndugu yake.
Aisha kwa ngambe make kupitia ile ma stress zake njoo anazibeba na shemu mu kijiji yote make tukwesa bali sana.
Hai problem ya yeye na ndugu yake anaweza leta fasi za nyingine za watu.
Mimi saelewa kabisa.
No, haiwezekani. Bo, unaona inaomba kumaibisha usi kijiji yote ijue kama ni Musa ndio anafanya ile tabia. Unaona? Naomba mnamuitisha, mnaongea naye parce haiko yale bien. Kama unagonga na ndugu yake banamalizia kule kule. Unaona?
Na njoo kweli kabisa. Sheti tumuitie baraza ya wazee tuangalie kama vitakuwa hai.
Ba inaweza saidia naye.
Ikiwezekana. Antuka.
Basi mimi nitakuacha ingawa nitaona shangaa hapa mbele. Kisha ndio nirudie kwenyewe.
Maria. Sawa.
Pole.
Zawadi, unajua mimi nakupendaga sana. Na mwa village yetu ya Kakolokelwa hakuna mwanamke mwingine mwanaingia kwa roho yangu saki siona kwaka. Kila nikikumbuka wapi tulitoka na mapenzi yetu mimi na wewe, na kwaka najiuliza wewe ni zawadi yenyewe ilitoka mbinguni juu ya kutengeneza future vie yangu. Na nikiangalia maisha yenyewe niko naishi ni maisha yenyewe ni hatari sana, lakini macho yako ikikuwa inaniangalia inakuwa inanipotezea saa ya mawazo. Na mimi nakuwa najiona deja nishafika ku paradiso mumao, ningali deja ningali tena kudunia.
Figo, naona unajua kusema nakupendaka sana. Mapenzi unanipatiaka, mimi ndio nakupatiaka zaidi hata kushinda ile yako kwa simu. Mimi nakupendaka sana Figo.
Lakini kitu moja ningependa nikwambie, mimi nataka tuishi mimi na wewe mapenzi yetu, tupendane, tuaminiane, tuvumiliane. Itatusaidia mapenzi yetu mimi na wewe kuenda mbali zaidi.
Usiogope, Mungu atatusaidia. Natafanya mzuri kule mbele Figo.
Kweli?
Ndio.
Asante.
Asante na wewe. Figo, mapenzi unanipatiaka, mimi sidhani hata kwa tezi nipenda kusema mimi nakupenda. Mimi Nakupenda hata nione maiti ya babangu na yako. Yako tu napasha kimbilia kushinda hata babangu.
Kweli.
Mapenzi nakupatia ka Figo. Mara sijua hata Figo. Lakini nakwambia Figo, usiniachia kijungi niachia kanda kufa ka Figo.
Unajua mimi siwezi kuacha. Na hakuna mwanamke mwingine mwenyewe anaweza niingia sasa kisiona niingiaka. Wewe tu mimi napendaka.
Figo, unajua siku tu weshanipiga, weshanikataza juu yako. Hata sasa hivi ananiambia niende kumaji, mimi nakatala juu tu nikie kuona nikukute huko Figo. Mapenzi nakupatiaka inashinda hata ile amuri ya Yesu alijitoaka ketufilia shi. Mimi ndio mnakupatiaka wewe.
Kweli.
Kweli Figo.
On se bat, on se tue, on s'extermine comme des rapaces. De grâce, tournons la page.
Biographie de la slameuse Pascaline Lina. En mars, à Bukavu, d'un père congolais et d'une mère congolaise habitant à Bukavu. Lina.
Lakini tena unaenda wapi sasa? Kumai tena unaenda lala kule kumaji. Hapana, hapana. Leta, leta. Leta kwanza shapangu pale, leta kwanza shapangu. Naona jua naanza kukuya sai. Fa mbio. Ona ikala kwanza. Na siwezake sema na siavala isha pangu babangu alishaka. Sasa bibi yangu, nilikuwa juu kwa mapambo tu ya hapa. Hivi depuis jana unafika magharibi tu mu nyumba unaniambia nini nachoka, sitapiga kule.
So chéri, ndapiga chakula yenye hakuna. Ndapiga yenye habiko.
Unaenda kule unaenda tu maluyenge makapembe kapembe kapembe kule. Furaha. Wakati mimi nakuoa ulikuja juu kuona ni nipate raha yako na mimi. Jana ulifika hapa usiku haukuweza pika, ukasema mimi nachoka, mimi nachoka. Leo asubuhi unalamuka unaanza beba mabido mabido, asema unaenda shule. Depuis jana mimi chakula. Umekosa chakula. Mimi narithi mali ya babangu, hii mashamba yote, eh? Mimi natokea hapa paka kule nani Lwimba. Ni mashamba zangu. Kisha nikose cha kukula kabisa. Kosa chakula, mabijuma biko pale chini. Ukishuka pale mbonde pale pale kukunani kulisha usitapata mambo.
Nishalimia wapi? Ni waju ike kwenda lima huku kwenu. Wala ni waju keni tesa nishalimia wapi depuis niko. Mimi na ile ya kulima. Na hii hali yenye niko kwenu kweli ndio sasa tena ya kulima mimi. Siwezi weza yangu.
Yenyewe nasema sai na babangu aliniambia kani sowe yake muvile. Hivi na kutosha mule na zana naleta mwanamke wa mzuri wa mrembo atanipendezesha mkijiji yetu hapa, kumbe onjo taletea tatizo kubwa sana.
Sitaweza ya kulima chéri, pardon.
Kwambia hivi, kama utakuwa na ti sheria za kijiji, mimi nataoa mwingine mwanamke mwenye atayua bwana iko na lazima ya kukula. Ale, chukua. Enda shota. Enda shota, enda shota.
Karibu sana Daudi. Ujisikie uko huru. Lakini kitu nilikuwa napenda nikwambie, maisha yenye niko naishi mpaka sasa nishashindwa kuielewa. Ni maisha ya aina gani? Upendo tena mfami yetu hakuna.
Sikia nikwambie rafiki yangu, sawa? Mimi nakusikia sana rafiki. Lakini kurinzi bitu sio mbaya. Okay? Lakini chunguza sasa mtu mzima. Vita mnaanza. Mnaanza vita na bandugu zako. Hii ni vita mnaanza. Tena ujue kama wewe ni rafiki yangu wa damu sana. Okay? Hapa kijijini sina rafiki mwingine isipokuwa wewe. Sasa ukikufa mimi nitabakia na nani? Nabakia ni rafiki. Sasa ukikufa tu sasa Figo anakufa, nani nitabakia ni rafiki? Nyama mimi na wewe tunatega, bia mingi tunafanya mimi na wewe, lakini urizi ya ndugu yako mnatuma wewe naye ampatane hata kidogo.
Kijiji yote hii ya Kakolokelwa tulikuwa tunaishi na amani, lakini yeye anakuwa anaangamiza amani ya watu yote. Yeye anakuwa nani?
Unaona hii wivu? Wivu ya kimbanda. Mimi niko mtoto wa bibi wa pili, niko mtoto wa bibi wa kwanza, basi inakuwa ni ugomvi kila leo. Daudi, unaongea bien. Lakini unajua ndugu yangu kakaangu Musa, wakati ya mingi mimi nakuwa nakala nafikiria, mimi nashindwa kumuelewa. Kama kweli ni mtoto wa Mzee Kibiswa, wakati baba yetu shi tulikuwa naye alikuwa anatupenda sana, lakini kitu moja yenye natuwisha saa hii ni wivu. Kama baba yetu Mzee Kibiswa aliamua kuniridhisha mimi mali yake, c'est parce que aliona ke mumie muko esprit ya responsabilité. Mais siko comprendre sasa aye Musa anaweza kuwa anajipermettre kunifanyia ma n'importe quoi, mavituko sasa.
Acha vile, utakufa. Utakufa rafiki yangu, chunguza, eh? Mimi ni rafiki yako wa damu. Wa damu tena sana. Chunguza. Hii urithi ni vita mnatega, vita mnatega na mkubwa wako mloko ni vita mnatega. Chunguza mtu mzima. Ndio vile. Kama shauri ni shauria, urithi uache. Acha kuletea mauzi bwana.
Daudi,
niache.
Karibu.
We Figo, nani alikwambia uvale kaluji yangu? We uvale kaluji yangu. Niko nitafuta kumbe onjo univale. We panya we. Nani alikwambia uvale kaluji yangu? Eh? Nani?
Sasa
mimi na tutaweza changia. Nisikie we, nisikie. Figo, usinizoe. Okay? Hauwezi kamata kitu yangu mi uvale kitu yangu. Mimi na tupashe changia kitu. Ukevala.
Sasa Musa, jua mimi na usipenda tutengeneze amani mnyumba yetu. Tuishi sawa watoto wa marehemu.
Watoto wa marehemu. Kinywa na kuponyoka. Eh? Marehemu nani kwanza? Mimi na wewe tuko tumbo moja. Tunazaliwa mama moja. Juu ite marehemu, marehemu mimi ni tukue watoto wa marehemu. Marehemu nani? Marehemu mamako.
Lakini tuko marehemu watoto wa marehemu Mzee Kibiswa.
We. Mie na weye baba yangu mie, mimi na wewe tunachangia baba. Juu tukue batoto ya marehemu, marehemu. Mimi na wewe tunachangia baba. Juu tukue batoto wa marehemu. Sio kwa mtoto wa nje. Sikia. Figo. Depuis asubuhi niko najimaîtriser kuweka hii hasira. Lakini unaniprovoke. Nililota mbaya juu ya mama yako.
Mie, eh? Kila siku tu itabakilia ugomvi, fuyo. Choni ninyewe mtafutaki amani? Figo we. Wewe yeke kama ni ndugu yako. Kakako.
Yakobo, jiheshimie. Hapa ni kwetu. Hauna droit ya kukia niongelesha bana n'importe quoi.
Sikia Figo. Yakobo alianza kafika hapa tangu angaliki mdogo. Na we au ya waza we pumbafu we kama mamako atakuleta hapa. Alafu utamwambia kwetu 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 kwetu. Kivipi?
Hivi Figo, leo ulishasabu kama wewe uko mtoto wa nje ya ndoa kweli? Eh? Uko mtoto wa nje ya ndoa. Kama ulisaidiwa unaletwa hapa, haiko sema upande ndugu yako mkichwa, hapana. Huyu ni mkubwa yako. Niko kuna nafasi ya babako. Mheshimie. Kitu yenye anapenda njoo anaweza fanya juu yako.
Yakobo, unajua sasa upumbafu ananiénerve na nini? Na mkutana kaluji yangu. Wewe pekee unajua hii kaluji yangu mimi napendaka sana. Na mkutana anaivala na anaitia kwa kichwa chake.
Na mnachangia naye.
Mimi na regretter. Eh? Kama tuko tunachangia nyumba moja mimi na wewe. Usianze kwanza. Kuanzia leo kamata kila kitu chako toke hapa.
We nani utanifukuza hapa? Mamlaka gani uko nayo juu unifukuze hapa?
Kama mshenzi leo anaweza fikia tu anakupanda mkichwa. Wewe ndio unaleta hii. Unaongea sana kuliko utende matendo.
Yakobo, nishapiga upumbafu, nishampiga nikampigililia. Haya,
wewe unaweza piga nani? Ningali nakuonea huruma. Wewe usinipiga. Napasha kupiga na ile mandevu sasa panya ile bania ya moto.
Naona nitaua huyu mtu nikibakia hapa. Figo, mimi nakupatia siku 2. Waza na unilombe msamaha. Kama haunilombe msamaha, Figo, kenye nakufanyia utafata mamako mkaburi.
Mbafu. Kamati kaluji. Tia munyumba kwenye ulitosha. Nikikutana na vale ile kaluji, nitakuwa panyo twende. Mbafu.
Bora kitu kidogo nilikuwa penda nikuongeleshe, sasa sijui kama utakuwa na kamuda juu malgré que mimi nachoka, lakini ningependa nikuongeleshe kidogo. Rutu, kiukweli mimi nafurahi tena sana. Sasa tu unaniona. Na kwa kitu mimi napendaga nikwambie yenye inakwenda niumiza saa yote kuroho yangu. Na nikimaliza hata 2 minutes sikuone, mimi nakuwa najisikia mubaya sana. Kitu nipenda nikwambie, mwa village yetu ya Kakolokelwa, mwanamke wote benishao na mwa village, wewe ngali mwanamke wa pekee sana mwenye unakuwa unanivutia sana. Na kila mara nakuwa nakufikiria, lakini muda tu ya kukupata nikuongeleshe ndio mimi nakuwa nakosa.
Sasa kaka, mbona tunajua mwa village yote kama unapendana na Zawadi. Sasa itakuwa tunajua kama unapendana na Zawadi. Sasa Zawadi.
Kweli mimi naweza kwambia, unajua mlimaji anaweza panda shamba yake na anategemea kupata mimea ya mzuri, mavuno ya mzuri. Lakini wakati yenyewe unapanda shamba na upate amo kitu, ni bora ile shamba unageuza kishuloni ilunguza. Njoo sawa sawa na Zawadi.
Sasa mimi naona kijana kwa mzuri. Sasa nikuta na itakuwa.
Rutu, unajua kitu moja ujue, ule ni mwanamke na wewe ni mwanamke, lakini mimi niko mwanaume. Sawa? Mimi nakupenda wewe na siko tena mapenzi naye. Mimi najua kama bapoposha wataongea mingi sana mwa hii village yetu, lakini wewe ndio mwanamke mimi napenda. Na huko msemo mwe nasemaka, mwenye anapendaka mtu anakuwa tayari kukula hata nyama yenye inatosha damu. Maji kipenda roho kula nyama mbichi. Ndio Zawadi ni mwanamke mwenye mimi napendanaka naye. Lakini wakati yenye mlimaji anapanda shamba yake na ile shamba inashindwa toa mazao, ni bora ile shamba unailunguze na kwa kishula. Ndio sawa sawa na Zawadi.
Mimi mwanamke sisi pia nisikie kwa sababu wenzangu wanamke vibaya. Wanatafuta tunasema na wala wanatafuta tunaongea na utanazia.
Kitu moja ujue, wewe ni mwanamke ndio sasa unasema. Na Zawadi naye ni mwanamke. Lakini kumbuka kama mimi ndio mwanaume.
Uone kama ndakuongelesha.
Mbona usemi?
Hauwezi ona kama mimi nasimama hapa hivi nitaongea pour que uendelee na kufanya kazi yako. Mimi nikusaidie wewe. Mimi nikusaidie wewe kufanya kazi. Sasa nisikie. Figo, manake wewe ulishakatala. Ulishasema kama hauwezi kala fasi moya, uko unanizoea, usiniheshimie. Sasa nani mwenye alikuambia utoke hapa uende uelezee mzee Kimputu shida zote za mfamie yetu yote, umuelezee hivi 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 hivi? Wewe uliwazia atafanya nini? Yeye ni Yesu. Atakusaidia? Eh?
Musa, tusikiane sawa? Mbona wewe unakuwa na rafiki yako Yakobo? Hakuna siku nishaka wahi kukuingilia maneno yako wala mu maisha yako. Ai, mimi nikikuwa na mzee Kimputu sawa rafiki yangu, namuelezea shida zangu, wewe nakuluma nini?
Ukaamua uende uongeleshe mzee Kimputu shida zote za mfamie yetu. Sikia, mie siwezi ishi muamani na wewe juu hauko ndugu yangu, hauko damu yangu. Mimi na watu enda mama yako ule marehemu mamako ule iko ni kilonda kuro yangu na wewe peke ni kilonda. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Sawa? Ndio maana mimi na wewe hatuwezi patana. Na vile kiti haupenzi amani.
Okay. Mzee Kimputu aliwahi kuniambia wewe uliendaga mshamba yake ukaiba miogo, ukaiba mandizi na ukaiba na miinzi. John, unapenda kosesha batu yote ya mkakolokelo amani. Wewe unakuwa nani? Beba nasema unakuwa mulozi, abasemake bongo.
Nisikia sasa nikwambie.
Mimi sichokeshe, wewe ndio unachokesha akili yangu, roho yangu, macho yangu, nafsi yangu kuishi na wewe. Wewe ndio unanichokesha. Sikia sasa nikwambie. Vile kisa upenzi amani na mie, uko neno unanipeleka unasikia vyenye mzee ule mzee wako kama mzee Kimputu kama mpumbafu gani alikwambia. Umwambie nenda mbomola kichwa, asinizoe. Asinizoe na mbomola kichwa naye. Asikuwa ananiongelea mimi, mimi siko mwenzake. Sawa? Na Yakobo siko namusema tena, haiko mwenzake. Vile kisa upenzi amani na mie. Figo jua kama kuanzia leo mimi na wewe tunaishi pusi na panya, chui na mbuzi, mbuzi na sombe. Njoo yue.
Okay, potea basi.
Uko niambia mimi nipotee? Figo, hauko ngoma kusudi nikuwa na kugusa hapo kila saa. Nikikugusa hapo sasa mimi nakuponda. Unanionyesha meno unacheka. Mbafu wewe. Matayo. Nikiwaza kama mimi nakusimamisha, mimi napenda nikuulize eske kwanza wewe na mwenzako Figo amshaurianaki?
Ndio tunashauriana.
Eske ushamshauria kama kitu kenye kwa anaingia amo na kitu kenye alitikaka akamate responsibility yake kama ni moto nje kwa chezea?
Mimi ile mimi siwezi ingia juu ile ni maneno ya jamaa ile. Wewe na Figo mko mkubwa na mdogo. Figo ni mdogo yako. Mnapaswa itana, mnakala chini mnashauriana.
Ah. Mimi na wewe nilipenda nikupatie njo avertissement. Wewe ndo shaurie ule mwenzako ule. Kama hasikie, kama haachie venye kwa anajitia amo, sache bien que iko anatia maisha yake mushimu na angaliki mzima. Na tena Mr. Chagula wala weye wala ule rafiki yako. Ni wote mimi nawashauri. Hii ni neno yangu ya mwisho, wala sitakusimamisha tena. Wewe ndio mwambie.
Habari sasa.
Mimi huyu tu.
Jombe, unaona problema yako mweka Ule Figo anasumbua sana.
Problema. Anasumbua ule wao Musa.
Yao Musa, ule Musa yesabu, ishakuwa mzee.
Anausha zeka.
Ishazeeka kweli. Ule Figo iko na Figo mzuri jina yake sababu mwalitao.
Ule kabisa.
Sasa anashindwa kutongoza.
Usiniambie.
Asante Yesu.
Usinifikishe pale.
Mie ingekuwa siku mzee na ishi wangu wa kunjama sama ganda sitro. Ule fie mie haizi nikataa hata dunia ishi.
Sibasha vuma kila mtu ashamjua.
Nakwambia ule mwanaume anakuwa kioleo yako ya akili, hana akili ajue tongoza. Nikumtumia mzee, ule mfia haizi nikataa.
Sikia, ingekuwa mie sina sura mbaya, sina tu sura tu mbaya. Ningeenda supole.
Sio mimi nakwambia sura yangu nakunjama sana maganda ya citron lakini ule fia haizi nikataa.
Najua unalewaka sana.
Nataka niko mlevi nikimwambia tumezaa ikate 19.
Kwanza Figo na Musa. Njoo maana tu alipiganiaga mali ya bababo.
Nakwambia mpaka na kuku na jogoo ikajua ka Figo wanapendana. Na kale ka Musa kiko napigania mali ya bababo akana kitu na depo alipigania ishaka tu umasikini hakuona kitu au vile tu.
Basi mtu ni mapenzi na shinda mapenzi. Mwanamke anashinda kujeresha atajere mali.
Tena usike ile mali ya manyumba liko pale anaweza shinda kusolo mwanamke mwako. Sole kajua super.
Anajua kitu anaonekana tu duru kimuona.
Usike ile mali ya manyumba liko pale anaweza shinda kusolo mwanamke mwako. Sole ka
Mimi najua mnasikia deja vyote venisha baambia. Na mpaka saa hii maisha yangu inakuwa ya kuhangaika, maisha yangu inakuwa ya kuyumbayumba. Juu ya mtu mmoja mkijiji ya Kakolokelwa, nilishakosa amani sana. Sijui nifanye tena nini. Kaka yangu Musa anakuwa ananikosesha amani kila leo, kila itwayo leo.
Lakini Figo, kila wakati nakwambiaka hivi, nikakuelezea kama wakati unapata magumu na ule ndugu yako, uye kama ni mkubwa yako, unakuja kwangu nikushaurie shie njo tulianza kurizi. Tunajua vyetu vya kurizi mamali binaendaka namna gani. Ule ndugu yako atakuua. Unamwambia ndugu yako atakuua na kwambia. Uko unacheza na mtu, useme kuko mtu unapaswa achia ndugu yako na anavirizi. Si ile shamba ya kule Kanyenje kule. Sio mwachia.
Uko na madokima zote unamwachia. Mbona ulikuwa unaenda kule tu unaenda kuwinda mapanya, makururu kule, unakula na watoto wako wanaishi. Nakwambia hivi, achana na vitu vya mashamba. Sino kumbuka kama na mie mweza nikimbie mpaka nikakimbia kijiji. Sasa nakwambia Figo, achana na vitu vya kukamata kamata huku na huku na huku. Patia na ndugu yako naye espoir.
Nishachoka. Nishachoka sana rafiki, mimi nachoka kumshauria Figo, hapendi nielewa. Figo, hii kichwa inawazaka wala nini? Sifikirie. Hii urizi acha.
C'est normal.
Bro. Bwana, acha nikwaza sana Figo. Mimi niko na haja yako, sa rafiki. Sipendi ukufe. Acha vita bwana.
Nakwambia angalia ngisi utametrize mkubwa yako. Na usisahau kama yenzo mkubwa kuwe. Ingawa zozo ulikuwa na akili tu. Babako tu akakuprivilege, akupatie ile mali, lakini yenzo mkubwa lazima upatie heshima za mkubwa nayo.
Sawa, sawa, nakuelewa. Mimi nakusikia.
Sasa
Najikaza niangalie ya kufanya.
Haiko vya kuangalia vya kufanya, lakini fikiria ile mambo.
Ndio nasikia.
Twende.
Kila siku kushauria, kila kwa sikia
Figo, mie kama mimi nakuita hapa, ya kwanza mimi sipenzi tuendelee kuishi. Kama utajikuta sawa huko yulu juu mimi nakuita, mimi nakwambia hivi sawa, lakini niko nakwambia hivi kwa kupenda kukusaidia. Figo, juu ya nini tusitafute amani katikati yetu? Uache kung'ang'ania bitu vya bikuhusu na utoke na wewe ndio ikale kule kwenye dadako anakuaka kwa myombaeni. Jua ushasikia hata mimi na dadako tunajibiana. Kwa jua nini? Hajitie mubitu vyenye abimuhusu. Jua nini na usifanye vile, utafute amani katikati yetu.
Musa.
Uache kila kitu kinanihusu, uende uikale na kule kwa myombako kwa dadako anakuaka.
Sikia nikwambie Musa. Kama njoo njie nyuko natafuta amani ile. Jua kama hapa amani haiwezi patikana hata siku moja. Siwezi enda ishi mimi kule kwa muyomba. Naendelea kuishi humu munyumba marehemu Mzee Kibiswa.
Figo, mimi nasikia mimi na wewe hatuelewani kwa sababu lugha. Nasikia hatuelewani kabisa. Na vile kisi hatuelewani kila siku tu tutakuwa tunavurugana bichwa. Unasikia? Mimi nakushauria, mimi nakwambia munjia yenye kwa ya kusaidiana. Wewe unaniambia sijue mzee mzee mzee. Ile ndio kinywa sipendeni sikie. Sawa? Watoto wa marehemu mzee. Figo, shauri yangu ya mwisho. Acha kila kitu kenye akikuangalie wewe. Toka uende kwa mjomba. Ile njoo yangu ya mwisho. Ya kusema ni ikale kimya tuishi tuishi, hapana. Hatuwezi ishi vile. Ifo tu mmoja atoke na ni wewe ndio mwa kutoka. Uache vyako vyote vyenye uko unafanya juu havikuhusu. Kwa sasa tunaelewana. Sipendi tuingie tena munyumba tuanze kurogana. Tengeneza amani mimi na wewe sasa. Ndio kitu mimi nilikuwa napenda nikwambie ili tutafute amani katikati yetu.
Musa, mimi na wewe amani haiwezi patikana. Kama ungali na bezumi nitoke mnyumba Mzee Kibiswa, makujua kama amani mimi na wewe jamais kupatikana. Sawa?
Sawa, tutaendelea kuishi umakelele na njoo takia fikia siku mami na ngwami na kuvunja. Unacheka? Sawa?
Ruti, nikwaza kila siku mimi nayo kuambia mimi nakupendaka, lakini hawayaniambiaka jibu yangu. Sio na kwa jua nini? Kitu cha kushangaza nilikuona na mtu mwenye hakustahili. Figo. Nasikia roho yangu inaluma sana. Lakini mimi napenda sasa leo unipatie jibu ya venyewe mimi nakuuliza.
Mimi napenda Mbona Figo ni mdogo wako unaona anapendana na Figo. Nini tena naweza kupatia tamaa kukia nisuka?
Lakini Ruti, vitu vya watu wazima, patia watu wazima, hapana patia watoto.
Acha kwanza.
Ruti, usinilazimishe kufanya vitu vya
Bana mimi sikupendake, napendaka mkubwa wako. Sikupendi wewe.
Hey.
Bulu bulu.
Wewe Bwana, siwezi kukuacha wewe Bwana, nikuache Mungu wangu niende kwa nani tena? Nikuache Mungu wangu niende kwa nani tena? Siwezi kukuacha wewe Bwana, siwezi kukuacha wewe Bwana, nikuache Mungu wangu niende kwa nani tena? Nikuache Mungu wangu niende kwa nani tena? Umewapiga adui zangu kwa fimbo, tena kwa fumbo, waliotega mitego zao za chini wakanikuta mimi niko ngambo. Polisi wangu hawajui lako fumbo, umenitunza toka ndani ya tumbo, ishara zako zimenikolea, maneno yako imenitoshelea, wazeti yako isimwoni, wendo wangu karibu maishani, umenitoa mbali na kufika hapa mimi nilipo, niende tena kwa nani isipokuwa kwako? Siwezi kukuacha wewe Bwana, siwezi kukuacha wewe Bwana, nikuache Mungu wangu niende kwa nani tena? Nikuache Mungu.